Wametilia wasiwasi ongezeko la visa vya ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wasichana wadogo pamoja na baadhi ya tamaduni potovu zinazoendelea kuathiri haki na mustakabali wa wanawake ukanda wa Pwani. Wakizungumza mjini Mombasa chini ya mwavuli wa CICC, viongozi hao wamesisitiza kuwa uchumi dhaifu, ukosefu wa fursa za ajira pamoja na matumizi ya dawa za kulevya na pombe ni miongoni mwa changamoto kubwa zinazozorotesha maendeleo ya familia na jamii kwa ujumla.
Many women and families in the coast region continue to face serious challenges, including gender-based violence, economic vulnerability, limited leadership opportunities and harmful cultural practices that undermine the well-being of women and girls.
Transparent and decisive action from county and national authority to address youth unemployment and drugs and substances abuse through sustainable economic empowerment programs, rehabilitation initiatives and meaningful youth participation.
Tunasikitishwa sana na visa vinavyoripotiwa vya unyanyasaji wa kingono, kudhulumiwa na kuchukuliwa vibaya kwa watoto wadogo na watu wengine walio katika mazingira magumu. Matendo haya yanakiuka heshima ya mwanadamu na wanapingana na mafundisho ya dini zetu si tunavyoamini. Kwani
Kama mama wa dini mwenye ulemavu, nasisitiza amani, maana wakati kuna vurugu walemavu wengi wanaumia.
Wanawake wa Pwani bado wanakabiliwa na changamoto kwa ukatili wa kijinsia, ugumu wa maisha, nafasi chache za uongozi na baadhi ya mila potofu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa washirika, wafadhili na wadau wachukue hatua.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatupeleka kwenye